Twende sasa kwenye Luka sura ya 8 mstari ni wa 43. Utaona hapa jinsi palivyo, na baadaye utaenda kusoma nyumbani kwako hiyo Marko sura ya 5 mstari wa 25, anazungumza kile kitu kile kile, lakini hapa kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 43 anazungumza kwa undani zaidi, lakini Marko sura ya 5:25 anazungumza kwa mafumbo zaidi kwa sababu ya watoto. Lakini ukiangalia Luka sura ya 8:43 anazungumza kwa uwazi zaidi. Nini ilikuwa mantiki ya hilo jambo kwa huyo mwanamke? Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema Luka 8:43 anasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu kwa muda wa miaka 12 alikuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga wa kienyeji, ndio tafsiri, asipate kuponywa na mtu yeyote. Namba 44, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kulikoma. Namba 45, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. 46, Yesu akasema, mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. 47, yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja na kutetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Unaona mambo yalivyo? Kuna kitu kinachoitwa imani na kitu kinachoitwa amani. Bwana asifiwe. Ukikosa imani, maana yake umemkosa Mungu. Ukipata amani bila imani, maana yake amani hii haitaweza kukusaidia chochote. Lazima uwe na imani alafu uwe na amani. Bwana asifiwe. Tafsiri ya amani maana yake mwili wako wote na familia yako na kazi unaifanya inasimama kitu kinachoitwa nini? Amani. Unapotafuta kitu kinachoitwa imani, maana lazima mtafute Mungu aliye juu. Maana imani inazungumza kwa taratibu za kwamba imani inahusika na Mungu aliye juu na kitu ambacho unachokiendea na kitu ambacho unachokiomba. Sasa ukishakuwa na imani, basi amani itakuja ndani, maana yake unachokitafuta lazima ufanikiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Lakini ukisimama na imani ambayo haina amani, maana yake hakuna matunda. Lakini unaposimama na amani alafu ina imani, maana yake matunda yapo. Sio kama mmenielewa, nafikiri wengine hawajanielewa. Hawajanielewa kabisa. Narudia tena. Nasema hivi, unapomtafuta imani, unamtafuta Yesu. Unapopokea imani, amani inapatikana. Kwa sababu gani? Kile ambacho ulichokuwa unaomba umejibiwa kwa imani. Baada ya kujibiwa kwa imani, sasa mwili wako na moyo wako unakuwa na amani. Tuko sawa? Umelima shamba kwa imani ukaotesha, maana jua linawaka. Kwa imani ukasema nitavuna kwa imani. Mahindi yatakapochipuza alafu ukapokea matokeo yake, amani inafanya nini? Inakuja, inatawala. Lakini iliongozwa na kitu kinachoitwa nini? Imani ya Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi yake. Nafikiri injili hii imekuja kwa namna nyingine tofauti kabisa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke huyo anayetajwa alitumia pesa zake kwa ajili ya waganga wa kienyeji, ma witch doctor, watu ambao wananuka kila saa. Maana waganga tuliwahi kwenda wananuka kila saa, wanawasha vitu vya kunukanuka tu. Lakini ukimkuta mama aliyemwamini Yesu ananukia vizuri. Hata akikupita na mimi unasikia ananukia vizuri. Lakini mtu aliyotoka nyumba ya mganga ukipishana naye ananukia marashi ya kuzimu. Kwa hiyo lazima utageuka, inakuwaje hii? Kwa mfano, ngoja siku moja tutanunua Gift of Zanzibar, alafu tutaileta hapa na marashi mengine Blue Lady tuseme tutaileta. Alafu tutaomba wamama wawili wakati tunaandaa.
Hiyo semina hicho kitu tunaomba wavae nguo nyeupe, mmoja avae nyeupe, mwingine avae njano au kijani. Alafu tutampaka mama wa kwanza mafuta ya Gift of Zanzibar, alafu na Blue Red tutampaka huyo mwingine. Sasa tuone anapita, tutampaka mengi. Harufu inayopendeza ndio tutapigia makofi. Harufu ambayo haipendezi maana yake ni ya waganga wa kienyeji, haina kazi kwetu. Kwa hiyo inatumaanisha kwamba unapojipaka Gift of Zanzibar, maana yake waganga wanatumia, wanachanganya masizi masizi, alafu wanawapa watu. Sasa wewe angalia, unapoenda kufanikiwa ni imani ya Mungu ndiyo inafanya kazi. Maana Biblia inaniambia hakuna mganga wala mwanadamu aliwahi kuumba au kutengeneza, bali vyote vilifanyika kwa yeye aliye juu, alafu sisi tukapokea tukawa wafuasi wa vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, inawezekana umebeba irizi yako, lakini ukafikiri irizi ya kwamba itakuponya. Biblia inasema huyu mwanamke alienda kwa waganga akatumia mali nyingi, tuseme alitoa hata watoto wake makafara, lakini bado haikusaidia kupona damu ile. Kwa hiyo ilihitajika jina la Yesu litokee pale, alafu apone msiba wake. Na Biblia inaniambia Yesu akamwambia mwanamke, nenda zako kwa amani, maana umepona binti yangu. Unaona, amepona mpaka Yesu akambadilisha kuwa binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona watu wakishangilia kwa wingi, naona wanashangaa tu. Ndio, inawezekana umeenda kwa waganga na waganguzi wasifae chochote, lakini sasa inahitajika jina la Bwana lisimame mbele yako, jina ambalo limetukuka, jina ambalo linabeba kitu kinachoitwa imani. Baada ya hapo unapokea kitu kinachoitwa nini? Faraja. Maana tafsiri ya amani ni faraja. Sasa faraja maana yake nini? Faraja ni mtu ambaye umepata shida au tatizo au kilio, wanakuja wanakufariji, mama fulani, poa tu, usijali, mambo yataenda vizuri, huyu mgonjwa atapona. Kwa imani atafanya nini? Atapona. Hatimaye, unajua akishapona yule mtu mnayemfariji, baada ya muda mnamwacha sasa aendelee na vitu vyake, maana tayari amekushapona, tayari amekushapata amani. Na wewe nakutamkia jambo ambalo linakusumbua, Bwana akalijibu kuanzia dakika hii.